Najua unaweza kuwa ni moja kati ya shabiki ambaye anajiulizaga kwa nini wasanii wengi hawapo kwenye ndoa ama hawataki kuingia kwenye masuala mazima ya ndoa. Sasa kwa wale ambao walikuwa wakijiuliza pia kwa nini Drake hayupo kwenye ndoa, nadhani hii hapa itakuwa na majibu yenu. Hii ilikuwa ni The Really Good Podcast ambayo Drake alikuwa akihojiwa, na kumbuka kwamba rapa huyu sasa hivi ana miaka 36, mwenye asili ya Canada. Sasa Drake baada ya kuulizwa kwa nini hayupo kwenye ndoa, hili ndo lilikuwa jibu lake. Alisema kwamba unataka kujua kwa nini sijaoa? Ukweli ni kwamba sioni kama kwa sasa naweza kumpa mtu kile ambacho anastahili kwenye ndoa. Kazi yangu ndiyo kipaumbele kwa sasa. Hivi tu yani kinyamwezi, unaweza kuwa unajiuliza Drake kwa vitu ambavyo anavyo, ana umaarufu, ana pesa, ukiangalia ni kitu ambacho kingeweza kuwa cha kawaida sana kwake, lakini nakwambia yeye haoni kwa huyo mtu ambaye anatakiwa kuja kuwa mke, haoni kitu cha kumpa kwa sasa hivi. Zaidi zaidi amebase kwenye kazi zake tu, kuendeleza maisha mengine. Niambie wewe kwenye comment section, ungekuwa umefikia hii stage tayari utakuwa umeshachukua wake wengi sana, ama bado nawe ungeamua kukaa kama Drake uendelee kula maisha yako mengine? Mimi naitwa Lee CK Papi wa moto kabisa. Like, subscribe, comment, usisahau kunifollow.